Unaitazama kwa minajili gani?
Simba kama funguo bandia inaingia popote kwa sasa hivi, ukiangalia namna timu yao inavyocheza na mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana chini ya coach Fadlu Davids, lakini faida ni kwamba timu inacheza kama timu, na timu inayocheza kama timu unaangalia kwenye maeneo matatu: inatengenezaje mipango yao, manake build up phase, inakwendaje kuratibu hiyo mipango kwenda kwenye umaliziaji, manake creation phase, na inaendaje kumalizia nafasi, manake finishing phase. Sasa haya maeneo ukiangalia Simba Sports Club, ndio maana nikasema staili yao ya kucheza ni kama funguo bandia. Namna utakavyotaka kuwakaba wao, wana namna ya kutengeneza mazingira ili waweze kukushambulia, kwa sababu kuna wakati Simba tunawaona wamekuwa wanasema wanafanya zone exploit, wanaingia kwenye nafasi kulazimisha nafasi za ndani na nje. Zone exploit, wanaingia kulazimisha nafasi zile ambazo wapinzani wanazifanya ngumu. Kwa namna ipi? Wepesi unauona wa Simba wakicheza namna ambavyo timu yao imekuwa ikitafuta njia bora za kupenya ngome. Simba Sports Club unapozuia nafasi, maana yake unasema space on the box, unapozuia nafasi kwenye sanduku, wana uwezo ku cross behind the defensive lines. Namna gani? Wanatumia hata cross kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi inaingia kwenye makosa.
Kwa maana ya Simba wanafanya kila namna wa kutengeneza makosa.
Kila namna. Hii ndio staili ya kucheza kama funguo bandia inaingia popote. Faida yake utaona ukicheza na Simba Sports Club, kadiri unavyoweza kuwazuia basi wanaweza kulazimisha kupata goli la penalty. Kadiri unavyoweza kuwazuia wanaweza kulazimisha kupata magoli ya nguvu. Kadiri unavyoweza kuwazuia wanaweza kupata magoli ya kulazimisha kutumia nafasi. Hii ndio staili ya kucheza kama funguo bandia ambayo coach Fadlu Davids kaiweka kwenye timu yao. Lakini kingine unachokiangalia ni ile kasi ya jumla ya mchezo, wanasema direct speed. Timu hii inatembeaje na kasi ya jumla ya mchezo? Watazame namna ambavyo wanapokuwa wanapata mechi ya wazi wanakuadhibu wanavyotaka wao.